Raha, jipe furaha, hata kula jipe raha. Na riziki cha ninunue kilo ya nyama, lakini kuna mtu mwingine mgumu sana bwana. Kilo ya nyama ni ngapi? Euro 5. Ya changa changa mfupa euro 5. Mfupa wenyewe bwana, utakula mfupa ya nyama. Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Nataka wampaulie samaki yote iishe, analalia hela. Ayahsabu anna malahu akhladahu, unadhani mali itakupa visa ya kukaa duniani milele? Kalla, anasema kalla, haiwezekani. La yumbadhanna fil hutam. Kwa hivyo ukipata riziki yako kula, kifurahi furahi. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukiona imekwisha hayo, mkimbilie Mola wako, mshukuru, dhikri, dua, mashaallah, sabai watu, uishi na nafsi nzuri nzuri kila wakati. Ni muda mdogo tu tuko hapa. Ndugu zangu, nafurahi kwa mashehe wangu ambao tumeshirikiana leo na nafurahi sana kwa taarifa nzuri nilikuwa sijui kuwa tutakwenda tena Holandi. Semeni inshallah. Sisi wote tutakwenda Holandi. Tuwape support sisi wote, manake si kuachaacha. Mungu amewasifu waja wake akasema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Wafasi wake ni wakali sana dhidi ya ukafiri, lakini wanahurumiana wao kwa wao. Sisi tumekuja, hii ni zawadi. Abdi John Belgique. Kwanza hii habari ni kweli? Yaani vijana wanaanza aliuka nafikia naye anakuwa mfumo mfumo, bwana labda amefanya yake. Walipita Serbia, lakini ulimuona hali inazungumzwa ukweli wa haya mambo bwana, waache sasa. Na amekuja, atabaki atakwenda. Yaani unamuuliza mtu bwana, atabaki. Sasa yeye huyu bwana ndo anajua kama huyu atabaki au atakwenda. Muulize yeye mwenyewe, shehe, utabaki utakwenda? Hapo ndo sahihi ya Uislamu. Unaona? Hii ndio dini ya Uislamu. Rahma tufahamu. Vijana waliandaa, shehe, takuja Belgique. Mzee, Belgique mbona hawatoagi visa? Ah, shehe, acha shaka shaka, wewe weka dua tu. Dua tu Belgique, mbona wazungu? Nchi zingine tunatembea kwa wepesi, nchi za Asia, Afrika, lakini mwazungu. Haya, acha nende nikawaombe visa. Ni nyie nia zenu njema ndizo ambazo zilinipa mimi visa, asiwadanganye mtu. Ni nyie nia njema, ni nyie hamu, ile hamu mliokuwa nayo, mwe wenyewe mnaguna bwana, kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Mbona wewe uko hapa, si nilifunguka? Nilienda kwa ubalozi saa 4, nilikuwa na rendezvous. Nikafika saa 4 bado dakika 15 na kijana wangu. Nikamwambia kijana wangu, wewe unasema vifaransa virefu virefu, mimi sina. Wewe utanisemea pale wakisema vifaransa virefu virefu, useme wewe ni mjomba wangu. Tukaingia saa 4 bado Telefoni kwa hiyo chukue visa ya nasema ambia anakuaga mshirikina, mchawi mchawi alipiga dua, dua alikaa tu kwenye dua, haukaenda wewe. Ni utasho wenu nyie, nafsi zikiwa sahihi, tutafa chochote duniani tutakipata. Tumekuja kufungua mlango wa kuandaa kongamano la kimataifa 2023 tukishaidizana na wanadini kupitia baraza lao la maulama. Iko hapa mashehe mbalimbali waje, tukifaulu likienda kuuwanja wa mpira tutakuwa tulifaulu. Semeni inshallah. Fariasi hajaja. Fariasi kijana wangu Muislamu, yani kijana ana jamaa ya Jabe na Lolilo, ite vijana wangu kuja huko wanadumbuiza tu, uwanja unajaa. Fariasi tutamuinvite kwenye kongamano, semeni inshallah, na atakuja
Na watu wake.
na watu wake. Ni dini, si ana shahada Uislamu. Kijana wangu wale wanacheza chezaga mipira ya kimataifa, wale si watu wanacheza mipira ya kimataifa, ni Waislamu. Sisi tutawapa kazi. Bwana, tuna kongamano la kimataifa, vijana wako Amerika, Holande, basi kina mama watatafuta vyakula. Acheni tuinue Uislamu, lakini msimpeleke mtu akimatasio. Siku anaanza kuletaleta vitu, wataninyima kesho visa. Shauri yenu. Watoto wa South Africa walinichezea mchezo, nikarudi niyekuwa kule safari ya pili nikanyimwa visa, kumbe wenyewe ndio waliucheza. Kama mtanichezea siji. Fika uwanja wa ndege, natoka Johannesburg naenda Cape Town, natoka Cape Town narudi hivi. Documentation ina mimi, ndege ikaruka nikapelekwa juu. Niulizwe kalikali, ndege iliruka masaa 8 yakapita. Lakini na wajueni, mbona mtanihangaisha mweye? Mimi mzee wenu nawajua vizuri sana. Tawaleeni nililea wasanze sheki na wasande fe. Si mnawakumbuka shehe? Wote nilituliza wako wanauana, mwe mnataka kuuana, mweye mnavuta bangi isha. Tutaambiana kweli. Kama wewe ni alwatan na mimi ni alwatan, tulikuwa Ndahangwa pamoja. Hayo hayawezi kutusumbua, lakini Uislamu upate nguvu. Nimeanza kuzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekhe hakuwa naye ameniletea ile ile mada. Lazima Rasulu akae barazani kwetu, lazima Uislamu uingie mnyumba. Tukilikataa hivyo, wende Mungu hana shida na wewe. Ndugu zangu, tunatafuta umoja. Vizio yenye tunayo ni Mungu akipenda 2023 kongamano lina lengo kubwa sana, tutalisemaga huko huko 2023. Sasa toa ya kwako, kinachohitajika ni umoja. Basi nadhani Mungu anashindwa, ni ibada. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, angetaka angewafanya kuwa kitu kimoja. Achini yenu. Bahati nzuri mizozo yetu inakuwaga kusemana tu, ndio bahati nzuri. Kule mjini kule Maka, unajua Maka Brussels, sawa, kule Maka kuna makubwa pale Maka. Watu wa Maka si mko humu? Ni kwetu kule Maka kuna makubwa, wanakupika, wanakupakua, wanakuweka msahani, hawakuli tena, wanakumwaya tena msufuria, wakupike mara ya pili. Utaiva lini? Utajijua ubabuke. Yale ni yetu, yale ni ya kawaida. Pamoja na yale yetu, hakuna mtu anatamani.
Lakini wamemuona na dua wamemwekea. Hizi ni hali hizi hazitatukataza si kuendelea tena, tutapiga paa. Muda wa kufikiria maendeleo, tuko tunafikiria mizozo, development inakufa, alafu tuko tunazunguka roundabout ile rompwe, unazunguka unazunguka na sorti ziko, gari inazunguka inazunguka. Sasa wazungu wanapita, ce sont les fous, lakini huko unazunguka tu unazunguka tu, haushiki laini. Ndio sisi hizi jamii zetu tugeuke, maana ni kuzunguka, unazunguka unazunguka tu, kimsemesha nipishie huko wako wakina mama kule, nitakuanika, nianike unianue. Na huyu ni wakati tuanikane, tuanuane, nikuseme nikumalize, nikuite. Sikiliza bwana mdogo, acha ujinga wako, tuendeleze Uislamu. Uislamu una shida ya kuendelea, tufanye umoja. Aibu zetu ni nyingi, tena mnazijua, tena kila mtu anajua aibu zinazagaa dunia nzima. Tulishindwa vingi, tumekuwa wengi, tumechoka, tumepuuzika. Nini tufanye? Kunna naghlibu man qatalana ya Rasulallah, anna kunna najtamiu wala naftariq. Tulikuwa tukiwashinda wanaotupiga vita kwa sababu tulikuwa tukijiunga kuwa kitu kimoja, wala hatumalizani. Ndio siri, ndio siri. Khallu taasub wastau aswaba, acheni ubwana tuwe wabwana, acheni ubinafsi tuwe wabinafsi, sote kwa wingi, sio binafsi mmoja, sote tuwe wabinafsi. Jamii yetu tuitukuze, iinuke, itoke kwenye aibu. Pesa tunazo za halali na za haramu, tutavichanga Uislamu uinuke. Nauzaga drogi, leta franga. Jana niliiba mme wa watu, alikuwa wangapi? 200. Leta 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 leta. Islamu ipige waje, mbona ni haramu na nini? Eh bana, utawauliza wale wafatwa, mimi nipe faranga, tunakwenda kwenye uwanja wa kongamano Belgique 2023. Fikra zinaanza kwa makundi. Wavuta bangi, mkutano wenu wa wavuta bangi, ulisikia habari za shehe, sema kongamano. Unafanyaga mashanze mganga, euro inaingia za wavuta bangi, visuma waume za watu na wenyewe kundi lao, shehe shazidi sana, leta hivi mchango wetu huyu, lakini juu ya shahada tunakwenda kukongamana. Fil ittihadi quwwa, kwenye umoja kuna nguvu. Ma yuridu ithnani yatahaqqaq, watu wawili chenye mkitaka kitakuwa juu ya umoja. Fil ittihadi tataakadu quwwatu albashar hatta law kanu baina baina, kwenye umoja nguvu zenu zitaonekana hata kama mtakuwa na uwijuwiju wenu zitaonekana. Kullu quwwatin dhaifa ma lam takun muwahhada, nguvu zote ni dhaifu kama hatukuziweka pamoja. Kama hatukuweka nguvu pamoja zote, pambana, utabakia dhalilu. Annamlatu idha ijtamaa intasara ala sam, hata sisimizi zikikusanyika zinammalizaga kimende, anakufa tena, wanasafirisha minofu yake, wananusurika kwa mnyama mkali. Idha ittakhadha afradu alqati'u nama alasadu jai'a, wanyama wale mbuzi, swala wakijikusanya pamoja wasikimbii. Simba analala na njaa, jua hawezi kuwala mpaka afoke. Angurume wakimbie, kale kanyuma ndo anachukua. Acheni tofauti, acheni tofauti. Almu'jizati hiya thamaratu rijali mutahaddin, mirakle ni kwa watu ambao wamefanya umoja, wanafikaga mbali sana. Watu wakifanya umoja wanafika mbali sana, mbali. An nakuna maa mujarradu albidaya, tuwe pamoja mwanzo. Walbaqau maa Nahlatun wahida la tahsudu al-asal, nyuki umoja umfuge ndani umuweke miaka, hautakufa unapata asali. Mpaka zije nyuki, mpaka tuwapateni, mpaka tuwapate. Idha kana biimkan an ara ab'ad min al-akharin fadhalika liannani aqifu ala aktafi akharin, kama ninafika kuona mbali ni juu kuna watu wameweka mabega yao chini niparamie, ndio maana naona kule, maana kuna watu wamekubali ule umoja. Indama nataawan tatahawalu aljibali ila dhahabi. Ndugu zangu, tukijiunga kitu kimoja, mlima tutaugeuza kuwa dhahabu, umaskini utaondoka na udhalili utapotea. Hii ndiyo ideolojia. Khudh yadi alyawm wa ghadan saakhudhu rijlak, nishike mkono leo, kesho nitakushika mguu wako, tutasafiri salama. Na kuhitaji, unanihitaji, tuhitajiane, hili tatizo litaondoka. Annasu laisu ajizina indama yataawanun, hamtoshindwa kama mtarejesha umoja wenu. Tatalabu litihadu alkathir min alaidi, umoja unahitaji mikono mingi. Yadullahi maa aljamaa, mkono wa Mungu uko pamoja na umoja. Yadun lan tasfiqa a'tini yadaka hatta yara alalim najahuna, mkono wangu hauwezi kupiga kofi, nipe tu tupige, ulimwengu utuelewe, uone kufaulu kwetu. Maa yumkinuna fi'la almazidi fi waqtin qiyasi, tukiwa pamoja tunaweza kufikia kupata vingi kwa wakati mdogo. Walamalu aljamai yabda bibinai thiqa, tujenge tu uaminifu kati yetu, tuutafute, tukae tulimane liungutu, tukomoane, lakini tusafiri pamoja. Bitihadi yashtailu lfahmi wa bitafriqi yantafiu. Kaa moja ukiliwasha litazimika tu, inabidi tukokote makaa mengine, ndo huyu moto unatushibisha. Idha dhaufa tanazuu fi jamaa qawiya taawunu fiha aidha. Ndugu zangu, upumbavu wa kutengana tengana tukiviepuka, mizozo, shari wenyewe tunafia hatujui, tukivifunika nguvu zetu zitaamka kwa pamoja na tutasafiri kwa nguvu moja. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kamataneni kumi kumi, kila watu 10 ni watu 10 na wake zao 10 watapata chumba cha kusalia na watoto wao watasali. Uongo kweli? Na sisi 10 na wake zetu 10 tutapata chumba chetu kwenye tupo, watoto watasoma, tutaswali Ijumaa. Na wale 10 na wale 10 tutapata. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, msiwe kama watu walimalizana wakatofautiana. Fungua kifua, mpe yambii mwenzio, unamtazama hapa, huyu bwana nina siku sisemi naye vizuri, msogee ya usimsemeshe lingine, linatosha. Usimuwaze sema kwa mjuaji mjuaji sana, mimi simuwaze. Unajimaliza mwenyewe. Si Uislamu. Hii ni sehemu imetukusanya wakina mama, wakina baba kupeana yambii ya mkono. Ni sehemu ya kumtafuta ambaye una miaka hausemi naye. Fungua kifua, ufe Muislamu mzuri, mwambie Mungu nisamehe, huyu ni ndugu yangu, tuna shahada naye. Allah nisamehe, huyu ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, Mwarabu anamtukana rafiki yake. Rasul anamwambia umemdhalilisha Bilali, lala chini uso wako na uarabu wako wote, weka uso juu. Mtume anamwambia Bilali, chukua mguu wako ukanyage kwenye uso ya huyu Mwarabu. Ona walivyoishi wale maswahaba. Aliinama Bilali, anainuka, anamwambia ya Rasulullah, sina haki ya kuchukua mguu na ukanyage.